Mheshimiwa Baba Paroko, asante kwa maandalizi yako haya yote tunayokuwa tunayafanya ndani ya parokia hii, tukiwa ni wanakigango wa Mlole, tulikuwa tunafanya kwa niaba yako wewe. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, nikiendelea kushukuru, nahitaji niseme machache, lakini yanayolenga ujumbe maalum. Wote mlioko hapa ndio jamii ya Wanamlole, Wakristo na Waislamu wote mko hapa, ikionyesha kwamba makaribisho ya hafla hii iliyoko mahali hapa, Baba Paroko alishirikisha madhehebu yote. Kwa hiyo basi, ninaamini kwamba tulioko hapa wote ni watoto wa Mungu, ni Wakristo na Waislamu. Tufurahi uwepo wa Padri Thomas Muti, naomba uje. Nafurahi uwepo wa Padri Patrick Mahinja, naomba uje. Napendezwa mno uwepo wa Brother Buda.
Jamani, makofi tafadhali. Nimeambia mwalimu ana mambo mengi, inawezekana wale wanafunzi wake anawafundisha.
Huyu ni Adolfo Kijanjwa. Mheshimiwa Baba Paroko, nikifuatilia mahubiri ya aliyetulisha neno, amelenga, ameeleza mengi, lakini kikazi, lakini siku aliyoamua hakuaga mtu. Mimi nilisikia tu kwamba ameondoka. Kwa hiyo huu uamuzi tunaweza tukaona masuala ya wito si suala la kuchukulia fimbo mtu. Huyu mwanangu Michael, nasema Michael. Michael akiwa amemaliza, Baba Raswai alikabidhi shule ya sekondari Minaki huko mkoa wa Pwani. Ameenda amesoma kidato cha tano na cha sita, amemaliza na masomo yake alifaulu tu. Tumechukua fomu kwa ajili ya kujaza mkopo aendelee na masomo chuo kikuu Dar es Salaam. Siku ya siku alituambia, baba na mama, jioni hii nina maongezi na nyinyi. Akasema hivi, mimi huko nilikokuwa nimejaza fomu kwenda kusoma, sasa siendi tena. Nikamhoji, una maana gani? Akasema, mimi nataka kwenda kupata elimu inayohusu na utumishi wa meza ya Bwana. Nikajaribu kuiona picha ya Baba Raswai, malezi yake yaliingia watoto. Huyu mwanangu huyu, ina maana kuna nguvu fulani katika vipindi vya dini, kuna nguvu fulani ilimuingia mtoto, na ndiyo maana hata matendo yake nyumbani, mimi nikijaribu kumkanya kwamba hapa umeenda tofauti, alikuwa anaanguka chini, anapiga magoti. Huyo hapo. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda nizungumzie wito jamani. Hawa vijana wangu hawa walipata wito, na huo wito walivuta soksi wakaenda kuutetea. Kufikia hapo walipofika si jambo jepesi. Mumesikia baba alivyotoa historia ya Michael.